Mheshimiwa Rais tarehe 25 mwezi wa 11 alitoa agizo kwa ajili ya Dodoma akielekeza mkurugenzi wa jiji la Dodoma nilipe fidia kwa wananchi wa eneo lile ambalo linatwaliwa na jeshi letu la ulinzi. Eneo lile lote kwa ujumla lina ukubwa wa ekari 5,000, lakini eneo kusudiwa kwa ajili ya fidia lina ukubwa wa ekari 3,431, na wanufaika na fidia ile ni wananchi 1,526 ambao wanapaswa kulipa fidia ya shilingi za Kitanzania bilioni 3.399. Fedha hizi tayari tunazo, tumeshaziratibu na sasa tuko kwenye hatua nzuri ya kuanza kulipa fidia kama vile Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Labda kabla ya kulipa fidia kuna taratibu zinapaswa kufanywa kwa wananchi wale. Taratibu hizi ikiwemo pamoja na uhakiki ambao unafanywa na wenzetu wa Wizara ya Fedha. Mpaka sasa tuna taarifa kwamba uhakiki umekamilika na wiki ijayo nitakabidhiwa taarifa ya uhakiki huo wananchi wote wanufaika na fidia ile. Kwa upande wetu wa jiji tulichukua hatua tarehe 26, tarehe 25 agizo, na tarehe 26 tulichukua hatua ya kuelekeza watendaji wetu wa kata na mitaa kuwasaidia wananchi wafungue akaunti benki, maana fedha ya serikali inalipwa kwenye akaunti ya benki. Wapo ambao walikutwa wana akaunti benki, lakini wapo ambao wana akaunti lakini dormant. Kwa hiyo mpaka sasa tumepata taarifa kwamba wananchi wameanza kufungua akaunti kwa wale ambao hawana akaunti benki, na wale ambao tayari wana akaunti zao wanaziangalia, wanahusiana na benki kuona kama akaunti zao zinafanya kazi au ziko dormant ili ziwe activated. Kwa hiyo itoshe tu kusema, ndugu waandishi wa habari na wanadodoma wote kwa ujumla, kwamba agizo la Mheshimiwa Rais linatekelezwa na utekelezaji wake ni wa mara moja. Alivyosema tarehe 1, na sisi tumeanza kabla ya tarehe 1. Na mchakato wa malipo ya fidia huwa yana taratibu zake. Taarifa ile tayari ilikamilika kutoka kwa msimamizi mkuu wa serikali na ikakabidhiwa kwa Wizara ya Fedha, kwa maana ya katibu wa mkuu Wizara ya Fedha, na wenzetu wale fedha na mipango, Wizara ya Fedha na Mipango wameunda timu ambayo ilianza uhakiki wa majina ya wananchi wanaonufaika na fidia, na mpaka sasa taarifa ya ofisi yangu nionayo wamekamilisha uhakiki, na wiki ijayo watanikabidhi taarifa hiyo iliyohakikiwa, na kazi yangu itakuwa ni kuanza kulipa mara moja. Kwa hiyo sisi ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma imeanza kwanza kuwasaidia wananchi kufungua akaunti zao za benki ili wasicheleweshwe malipo yao. Kwa hiyo mazoezi haya yote yanaenda sambamba, zoezi la uhakiki wa taarifa zao na zoezi ya ufunguaji wa akaunti za benki yote yanaenda pamoja. Kwa hiyo tuna hakika kuanzia wiki ijayo wananchi hawa miongoni mwao wataanza kupata fedha hizi, kwa sababu wale ambao tayari wana fedha akaunti benki ambazo ziko tayari tutaanza kuwalipa, kwa sababu mara tutakapokabidhiwa taarifa ile ya uhakiki wa majina haya ya wanufaika wa fidia. Labda nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametuagiza jiji la Dodoma, lakini pia jiji la Dodoma tunanufaika sana kwa kiwango kikubwa. Mtaona pale Mheshimiwa Rais ameelekeza jengo barabara ya kilomita 18 kwenda mpaka pale eneo lile la itakapojengwa makao makuu ya jeshi letu la ulinzi. Kwa hiyo na wananchi wa Dodoma, wana Kikombo, wananchi wa Mtumba, wa maeneo yale watanufaika na ile barabara ya lami. Na barabara ile ya lami haiendi tu kama barabara ya lami, inakwenda pia na taa zake. Na Kikombo, ndugu waandishi wa habari, ndio mji mpya. Mji mpya kwa Dodoma niwaeleze, kwa sababu mimi ni mamlaka ya upangaji. Jiji la Dodoma ndio mamlaka ya upangaji. Mji hapa tulipo sasa tunapataitwa mji wa zamani. Tutakuwa na miji miwili, mji wa zamani na mji mpya. Mji mpya ni kuanzia maeneo ya Ihumwa, Mtumba, Shawa, Bwigiri, tutakwenda Kikombo. Huko ndo mji mpya unajengwa. Na baadaye katika historia tutakuwa tunakuja kutembelea kuona mji wa zamani ulikuwaje baada ya miaka 5 10 ijayo, wakati makao makuu imejengeka ipasavyo. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.